Hebu mkabidhi. Utakapomkabidhi kusema si vyangu, watoto si wangu, kazi si yangu, chochote si changu, unamkabidhi kwa unyenyekevu na kwa toba na kujiachilia, hakika atakubariki. Na anapokubariki basi jenga imani yako kwa Yesu. Tulikuwa na wimbo wa zamani sana sasa, jenga imani yako. Hebu tuimbe, jenga imani yako usiyumbeyumbe. Hata wale makutano walimfuata Yesu hawakuyumbishwa. Kama waliyumbishwa kwa kuona miujiza, lakini sivyo. Bwana tupa somo, tusiyumbeyumbe, ili kwa vichache Mungu aweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema afu kuna wimbo nasema ukiwa na vichache umtolee nani? Hebu tuimbe kwanza. Hivi vijana wa zamani wako, ngoja kwanza, wewe ukiwa na vichache tutaimba ule jenga imani yako usiyumbeyumbe. Wakina mama ndio wayumbishaji wakubwa wa uinjilishaji, anayumba huku na huko, huko na huko, huko na huko. Ushindwe katika jina la Yesu. Huwezi ukabarikiwa kwa kuyumba huko na huko. Na wengine kabisa hata mali na kila kitu bila kuwasiliana na Mungu, bila kuwasiliana na familia, imekosa, imekwenda, imepotea kwa walaji. Maana neno la Mungu anasema ni mtaji. Ushindwe katika jina la Yesu. Unawatajirisha wengine, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hata kwa vile vichache unakosa maarifa ya kimbingu. Achilia maisha yako kwa Yesu.